Na hii nchi hata ikiwezekana ibadilishwe kutoka kuwa Kenya iitwe Raila Odinga. Hii nchi sasa ibadilishwe kwa sababu amekuwa akiunganisha hii nchi. Kwa hivyo nchi ile tunataka, Mheshimiwa Ruto yuko hapa, tutamuomba kwa ajili ya sisi ya kwamba jina ya Kenya lazima ibadilishwe. Ilipewa.
Baba amuka! Baba! Tunakuhitaji. Baba, umekula mali mbaya. Ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai. Walai. Mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person. Wanaua yeye kwa nini? Wanaua yeye kwa nini? Wanaua yeye kwa nini? Wanauawia yeye nini? Wanawawia Raila nini? Wanawawia Raila. Wanawawia Raila. Wanawawia Raila nini? Nakusha mtu. Nakusha mtu. Maye.
Right guys, of course, as you know, manze, we are still mourning the former prime minister, manze. We are still mourning an icon of this country, manze. So the trending story right now, unajua ni kama kawaida, the story of Raila Amolo Odinga. And of course, kumekuwa na so many videos manze zina trend pale kwenye mtandao wa TikTok, YouTube, everywhere of Kenyans manze mourning Raila in style. Yeah, these videos, some of them will make you laugh, but of course we know that we are still mourning the former president, former prime minister, what I mean. But manze, watu wana mourn in style. Yeah, manze, Kenyans are mourning Raila in style. Check some of this video and tell us what you think about them down there on the comment section.
Atazikwa kama Pope.
Good.
Baba atazikwa kama Pope. Hizi kaunti zote Raila tembee.
Lazima tembee. Joey!
Joey! Joey! Atembee. Na kama mtaka tembee. Na kama mtaka aingie kwako. We hama. Lakini Raila Amolo Odinga baba.
Lazima tembee.
Aguma ng'ang'a. Aguma kidi kibudi. Aguma ngama to gwonyre. Aguma to bedo pongdo piele ot. Aguma yiri ni siemi. Ni mista mindi. Ilane kama be kongo. Mano baba. Jaluo pangwingwi. Hatupangwingi. Tunajua mahali tuko. Tumaja tumefanya nini tumetoka?
Tumetoka.
Kama uko hapa, nataka nikwambie Jaluo mwenye nisikia. Hii Kenya si wadharau. Lakini kuna wenye wanapigania uhuru hii Kenya. Wako. Kuna wenye walipigania nini? Uhuru Kenya. Kikuyu alikuwa. Alikuwa. Jaluo alikuwa. Tombozi alikuwa. Ni kabila gani?
Mjaluo.
Kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday. Tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Pengine kifo chake kinara Raila Odinga imewacha pengo gani katika
Nakuambia tu kama kifo ya baba ijakuma, we ni mchawi. We ni mchawi bana. Umjamaa alikuwa champe mbaya. Baba alitutetea, baba alisimama na sisi, baba alitupigania mazee.
Right, so apart from those people that are mourning Raila in style and also are demanding their ways to be put into consideration wakati yenye wanaenda kuzika Raila, pia kuna wale manze wenye wana claim that kifo Raila haikuwa normal. Yeah, they are saying that there are some people were engaged in the death of Raila, but mimi, I personally, I don't think so. I just think and I believe that it might be true because it's painful to me that Raila is dead, but it's so painful. Check them what and see what they said.
Gwambo.
Tunataka kujua Raila alikufa siku gani?
Nani ameua Gwambo? Raila hakufangi.
Raila hawezi kufa.
Hawezi kufa. Nani wa Gwambo? Nani wa Gwambo?
Raila, ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Tunataka kujua hivi. Raila Amolo Odinga, the political enigma, alikufa siku gani?
Na nani alimuua? Nani alimuua?
Raila nani ameua? Kwani kufanya kazi na Ruto.
Bila hiyo hakuna amani.
Raila ndakufa.
Bila hiyo hakuna amani.
Kwani bila yeye ilikuwa bila kazi.
Juzi Kalonzo ikiwa hapa Uhuru Park aliuliza kwa nini bendera iko hapa nusu. Aliuliza Mr. Ruto, Mr. President, tuambie nani amekufa kwa sababu bendera iko half. Saa hii tunamwambia saa hii Raila amekufa, tuwezi kubali, tuko ready.
First, I'll start by saying Raila Baba, Raila Mwana, Raila Roho Mtakatifu. On my side, with my words, we will not tolerate words that were uttered by the Deputy President of Kenya, Kithure Kindiki, that people are ill willing for Raila death. How did he know that Raila is sick? How did he know? Kindiki, you have to tell us. And we as the people of Kenya and the people from Siaya, we are not accepting anymore. We will not accept anything until they explain to us.
Mimi kama mfuasi wa Raila ambaye nimekaa miaka mingi yote nikifuata, ameongoza serikali zote ambazo zimekuwa, nauliza swali tofauti. Ni nani ambaye ana mpango tofauti akamaliza Raila? Kwa sababu Raila alikuwa na mpango yake. Wakati alipotangaza kwamba akirejea Kenya anapanga mipango tofauti, hivyo ndio alimuuza, hivyo ndio alimuua. Nawaambia kwamba hiyo kile mnafanya haitawasaidia. Sisi kama Waluo, sisi kama Wakenya, sisi kama watu tunafuata Raila hatutaitikia. Na tunasema hivi, Raila has not rest. Raila has not rest. Raila has not rest.
Ruto must go! Ruto must go! No! Ruto must go! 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 Ruto must go!
In the best way that they know how. It is quite deafening where I stand, and I will try to speak to some of them just to understand maoni yao ni yapi. Na sasa, madam, tunaomba utatuambia jina lako na utuambie wakati uliposikia taarifa hii. It's quite a push and pull here, Lulu, but we will try to manage it as best as we can. Naomba tusonge nyuma kidogo, naomba tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma kidogo ili tuweze kuelewana. Now, just tell us your name, utuambie uliposikia taarifa hii, maoni yako ni yapi? Nitakushikia microphone.
Exactly, that was the case pale Nairobi CBD. And mazee imeenda like it has gone viral everywhere. No, everywhere, every people, everywhere people are mourning mazee. Watu walikuwa wanalia, ikuwe Kisumu, Nairobi, Meru, everywhere manze, people are mourning this icon. Now and of course pia kuna wale mwenye they couldn't even talk. People like Nuru Okanga, who's, you know him as a die-hard fan of Raila Odinga. Actually, he fainted at some point. Yeah, manze. So the next video you're going to be seeing is videos of people that couldn't even talk. Check them out.
Wani kaka jo Kisumu kendo wa jo Gen Z
Ongea Kiswahili ama
Sisi kama ma Gen Z hatujafurahia kenye imefanyika leo. Tumemiss baba. Baba.
Watu wanafikiria it's only the Luo nation that are mourning this person, but this thing is going viral, and every person in Kenya is affected with the death of Raila manze. It's a very sad day. Me, I don't have much to say. See you tomorrow. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. You can support me with anything that you have. I really, really appreciate. One thing I can say, manze, rest in peace Baba, rest in peace Raila Amolo Odinga. We loved you, but God loved you more, manze. Go rest with the angels. See you tomorrow. Goodbye.